Kuna watu ambao either wewe ni mgonjwa ama umeacha mgonjwa nyumbani. Tukiwa zote tusimesimama, tafadhali, isipokuwa ni wale hawawezi, tunaweza kuwakubalia kama mama Koi hivi, yule mwili wake hasikii vizuri, lakini wale wengine tafadhali tuwe tumesimama. Nataka tufanye hivi: wekea mkono wako moja kwa kifua na mkono mwingine uinue juu katika jina la Yesu. Uinue juu in the name of Jesus. Uinue juu in the name of Jesus. Kama una mgonjwa ako hospitalini, kama una mgonjwa ako hospitalini, ushike handkerchief yako hivi ama kitambaa chochote ushike hivi. Ushike handkerchief yako hivi katika jina la Yesu. Na hiyo handkerchief ukienda nayo utawekelea huyo mgonjwa, kama uliwacha mwacha nyumbani, kama ulimwacha hospitalini, in the name of Jesus. Baba wa mbinguni, Mungu ishie milele na milele, umesema wewe ni mtenda maajabu. Umesema wewe ni mtenda maajabu. Wewe ni mtakatifu katika utakatifu. Wewe una uweza juu ya uweza na unafanya maajabu. Sasa rima katoposia yera sakatariana rababa santo, naomba mchana wa leo nikiwa katika madhabahu haya Bwana, utende maajabu, tenda maajabu, ponya mtu sasa, shika ugonjwa wa mtu sasa mateka, ufinyange Mwokozi, utupe kuzimu katika jina la Yesu. Shika uchungu sasa, shika maumivu sasa, ewe Yesu Kristo mwana wa Mungu mtenda maajabu, shika uchungu, shika magonjwa, yatumbukize kuzimu sasa, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana, kuna watu wengine wana haja mbalimbali. And I'm decreeing that there is anointing. There is power in the house of the Lord. Na nena utakatifu Baba wa mbinguni katika nyumba hii. Na katika utakatifu huo Jehova, na achilia ishara, na achilia miujiza kwa kila mmoja katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Wewe ulitenda wakati ule na sasa unatenda hata wakati huu na hata utatenda baadaye. Kwa hivyo Mungu wangu, Baba yangu, tendea watu hawa, tendea watu hawa kulingana na vile ambavyo wanahitaji. Baba, watendee. Mwathani, mundu wothe wi nyũmba ĩno ũmũthĩ, Baba, ibataro rĩakwa ke Ngai, we nĩwe wanjĩrire ndĩmere, wewe ndio uliniambia niwaambie hawa ya kwamba wewe ni mtenda ishara, ya kwamba wewe ni Mungu wa ajabu. Ukaniambia Bwana niwaambie wewe hutenda ishara, wewe hutenda maajabu, wewe ni mwenye huruma, wewe ni mwenye rehema, wewe ni mwenye mapenzi mengi. Sasa rama sekatoria sa seketa sokotari makayandaba, watende katika jina la Yesu. Usichoke kuinua mkono wako juu, because there's something happening here today. Kuna mambo yanaendelea hapa leo. Nakwambia usichoke kuinua mkono wako juu, na mkono mmoja weka kwa kifua chako. Tuwe na wakati wa kunyamaza mbele za Mungu. There is something happening here today. I tell you for sure, kuna kitu kinatendeka hapa saa hii katika jina la Yesu. Kuna kitu kinatendeka. There is something happening. I feel I feel the Lord. Glory! I feel it, Lord. I feel it, Jehovah. I feel your presence.
I feel the Holy Ghost here. The working miracle. The working miracle Jesus is already here. Yesu vile ambavyo ulipitia pale Bethesda, ukaambia mtu achukue godoro lake, ajitwike, aende. Vile ulifanya wakati ulishikwa, Baba wa mbinguni, upinde wa nguo yako na mwanamke aliyetokwa na damu miaka 12, na itendeke leo katika jina la Yesu. Vile uliponya vijana 10 wenye ukoma, na itendeke leo. Vile ulivyofanyia Timayo mwana wa Bartimayo kipofu, na ifanyike leo. In the name of Jesus, I feel ripakotopoposiarapa yantara papa sekara papa sayandara baba shanta hori muso kotoria kisayandari baba santa. There is such a power. There is such an anointing in this place. And I feel God here. I feel God. I feel God. Ramakata poposia. Your life will never be the same again. In the name of Jesus. Your life will never be the same again. Maisha yako lazima ibadilike katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Lazima ibadilike. Lazima ibadilike. In Jesus' name. Lora pakara papasanda. Ramaseka toriondo lobobobosia. Inua mkono wako juu. Jishike kifua. Ambia Bwana leo ni leo. Ambia Bwana leo ni leo. Hii ugonjwa imenisumbua miaka mingi. Leo ni leo. Huu uchungu nimesikia miaka mingi. Leo ni leo. Kwa jambo lolote ambalo limekusumbua, resa katori andara papapasia repesa katara papapasianda. Naona magonjwa yakitoweka, naona uchungu ukienda, kuna uchungu unaenda, kuna mambo inafanyika hata kwa mahospitali, kuna mambo inafanyika hata nyumbani, kuna mambo inafanyika, kuna mambo utapata nyumbani ambayo hukukusudia, kuna mambo unaweza kukuta kwako ambayo hukuacha, na ni ishara na ni miujiza. Yesu ametembea kwako, Yesu ameingia katika nyumba yako, Yesu ameingia katika familia yako, katika jamii yako. Risakatoposia. Kuna mtu aliacha kwake hakuna amani. Uliacha kwako hakuna amani. I'm declaring and decreeing. Leo nakuta amani katika nyumba, utashangaa. There will be such a peace. Kutakuwa na amani katika nyumba yako katika jina la Yesu. Kuna mtu hana la kufanya. Kuna mtu hana la kufanya. Hana kazi. Hana njia ya kujipatia ujira. Nataka nikuambie leo kuna jambo linatendeka katika maisha yako. There is something ridiculous. There is something awesome. There is something unbelievable that is happening in your life today in Jesus' name. Toka tuwe kimya kabisa. Wewe angalia tu msalaba wa Yesu. Ondoa mawazo yako mahali unaangalia watu, wacha kuangalia watu. Weka mawazo yako kwa msalaba wa Yesu. Ako pale msalabani Yesu akikuangalia saa hii. Yesu ako pale anakuangalia, damu inatiririka kwa ajili yako pale, na kwa hiyo sasa anaachilia muujiza. Resaka topuria kerezanto resarianda rapapasaka rararazanto ria mayanda hurima kuta kizata ria mayunda. In the name of Jesus. Glory be to the name of the Lord. Glory be to Jesus. Risaka sotarima kayanda rababasanta. In the name of Jesus. Kama ulitoka kwako na hakukuwa na Amani katika nyumba yako, there was no peace. Just come quickly here. Usiogope watu, bora hiyo kitu itoke. Kuja hapa. Ulitoka kwako asubuhi ukasema lazima niende kanisa, lakini hakukuwa na amani, there was no peace. Haukuacha kule kukiwa na amani, lakini ukasema lazima niende kwa nyumba ya Mungu kwanza, ndio haya mambo mengine nipambane nayo. Mungu anasema, Roho Mtakatifu anasema njoo hapa haraka, wacha kuangalia mwingine, ni wewe, njoo hapa. Njoo hapa katika jina, just come. Come quickly here. Kama uliwacha kwako hakuna amani, ni wewe ninaita hapa. Roho Mtakatifu anakuona na anajua. Baba Tom, niletee mafuta kwa haraka. Kuna watu waliwacha kwao hakuna amani, na Mungu anakuona pale. Njoo hapa. There was no peace when you left your home. Hakukuwa na amani. Na unajua Henry Basokato, na Roho Mtakatifu anatangaza, unapotoka hapa leo utakuta amani katika nyumba yako, utakuta Mungu ametenda. Kama unajua ulitoka kwako na hakukuwa na amani, Jesus Christ is the Prince of Peace, and I feel a release of peace. Nasikia Roho Mtakatifu akiachilia neema ya amani katika kila nyumba. Unajua, we don't come into church to pretend. Hatuji hapa kanisani kujifanya, na hatuji hapa kanisani tufanane na mwingine. Kila mtu ameingia kanisani na mambo yake. Wewe usiangalie mwingine ambaye hatoki, ana mambo mengine yake ambayo hujui, na wewe yako hawajui. Wewe ng'ang'ana na yako, na kila mtu ang'ang'ane na yake katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Glory to God. Glory. Inua mikono yako juu. Nyosheeni watu hawa mikono. Please don't sit. Tafadhali usiketi. Kama wewe una umri wa kuweza kusimama, haujashindwa, tafadhali simama. Mungu wangu na Baba yangu, Mwokozi, Muumba wa mbingu na dunia, wewe uliyekuwako na wewe ndiye uko na wewe ndiye utakayekuwako. Bwana Yesu, wakati ulikuwa unawacha wanafunzi wako, wewe uliangalia katika dunia hii ni nini utawaachia? Hukuwaachia mashamba, hukuwaachia magari, hukuwaachia pesa. Uliwaambia amani yangu nawapa, amani yangu na waachieni. Na hayo maneno Bwana nishasomea hawa watu ya kwamba Yesu ulituachia amani, ya kwamba lazima tukae kwa amani. Bwana yetu na Mungu wetu Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu. Sasa kama vile ukaavyo Yesu Kristo katika mkono wa kuume wa Mungu Baba, wa Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo, Bwana Yesu nakuomba kwa ajili ya watu hawa, uwape amani sasa. May peace be their portion right now. It is their heritage. I pray kwamba wanapofika nyumbani makwao wakute tayari amani ambayo ni heritage yao, ambayo Bwana amani ni thawabu yao, ambayo Bwana wa mbinguni wewe katika jina la Yesu Kristo, ambayo mfalme wa amani ulituachia. Sasa Baba, naachia huyu dada amani from now and na ikae kwake hii amani, kama vile Bwana the way you promised Jesus. Ramasaka tapoposia rapaseka rapapayanda rababash shantari kianta rababasanta rete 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 hapa rete hapa rete hapa. Baba, ninaweka huyu amani, amani iwe juu yake katika jina la Yesu Kristo. Natangaza amani, natangaza amani, natangaza amani, natangaza amani, natangaza amani. Sema amen. Kuna mtu hapa ambaye ana mtu wao, huko na mtu wenu sijui ni nani, na saa hii anasumbuliwa na ugonjwa wa kansa. Kuja hapa. Huko na mtu wenu, mtu wenu, kuna mtu wenu sijui yako wapi, anasumbuliwa na kansa. Kuja hapa haraka, kuja hapa haraka tafadhali, kuja hapa haraka na upige magoti hapa. Come quickly.
I don't know why I'm feeling this today. There's something going on. Piga magoti hapa, rasa katoria. Na Mungu akifanya, tafadhali uje hapa utangaze, maana Mungu ana haja na ushuhuda huo katika jina la Yesu Kristo. Leo Baba wa mbinguni, umesema wewe ni mtenda ajabu, wewe unatenda maajabu. Wewe sio Mungu wa kuponya homa, wewe sio Mungu wa kuponya vitu dogo dogo, wewe sio Mungu wa kuponya tu homa na malaria. Hapana, those have been taken care of by the medicines and the human doctors and human physicians. But Jesus Christ, you say you are the greatest physician. Wewe ndiye Mungu ambaye ni mkuu, daktari mkuu. Inueni mikono yenu juu. Kuna Mungu ambaye anaondoa kansa na inapona. Kuna Mungu ambaye anaondoa kansa na inapona. Nĩ kũrĩ Ngai ũninaga kansa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kuna Mungu anaondoa kansa na inapona. Nakumbuka siku moja nilitoka hapa nikaingia ndege, nikaenda kuombea Henry Quinton. Nilikuwa nimeambiwa amebakisha miezi miwili, miezi mitatu akufe. Na nikakimbia nikaomba, hiyo kansa ikaenda. Sio mimi nilitoa, lakini Mungu ndiye alitoa. Rod Sayers amekuwa mgonjwa kama miaka 5 na kansa. Juzi ameniandikia na niambia, Bishop Samuel, I'm now cancer free. You can also be cancer free. Hata wewe inawezekana. Risaka sotaria kariantaria mayana boboza. Inua mikono yako miwili juu. Kansa na kulaani. I curse you cancer.